Na Waziri wa Maji Zachary Njeru amesema serikali inalenga kuboresha miundo mbinu ya kusambaza maji kwa wakazi wa maeneo kame nchini, ikiwemo uhifadhi wa maji misimu ya mvua, kando na ujenzi wa mabwawa ya maji ili kukidhi uhaba wa maji. Mwanahabari wetu Boniface Baraza anaarifu zaidi.
2023-2027, which marks the final.
Akihutubu kwenye kikao cha kukusanya maoni kuhusu mpango wa Kenya wa miaka 5 unaonuia kuwafikia ruwaza ya mwaka 2030 katika kaunti ya Samburu, Waziri wa Maji Zachary Njeru amewahakikishia wakazi wa maeneo kame kuwa uhaba wa maji utasuluhishwa na wizara yake.
We know this is mostly pastoralist community, mostly live in arid and semi-arid areas. My ministry, now I will talk about Ministry of Water. There's a lot, we have mapped up areas where we'll come up with pans, with dams. This water, when it rains, we make sure we harvest and store that water to use during the dry spell.
Naibu gavana wa kaunti ya Samburu Gabriel Lenengwesi amesema kuna haja ya serikali kutilia mkazo swala la uhaba wa maji na kutafakari jinsi ya kuanzisha mfumo wa kilimo cha unyunyiziaji maji mashamba katika maeneo kame.
As a semi-arid county, ours is to strengthen, to make sure the same plans are going to go to the village and the county, I mean, to village level, to make sure our people are involved. We need as many dams, as many pans other than Yamo Dam. We need another one more or several pans, as if possible, irrigation schemes in our county.
Serikali inapoendelea na vikao hivyo vya kukusanya maoni na kuwafahamisha Wakenya kuhusu mipangilio hiyo ya miaka 5 ya kuwafikia ruwaza ya mwaka 2030, baadhi ya Wakenya wametilia shaka utekelezwaji wa mipangilio hiyo.
Unakuta wakati mwingine zile ambayo imewekwa kwa development plan ya tuseme 2018 2022, unaona kwamba zingine haijakuwa implemented. Kwa hivyo wanaleta ingine kabla ile ingine haijakuwa implemented. So ile kitu naomba ni kwamba zile ambayo haijakuwa implemented iwashwe kurukwa, lakini iwe implemented, alafu zile zingine ipate kufuata.
Mara nyingi tumeitwa mikutano ya mipango ama planning, lakini shida kubwa ni kutekeleza ama kutoa suluhisho ya mambo yale ambayo yanatatiza wananchi.
Kikao hicho kimehudhuriwa na wadau mbalimbali wakiwemo maafisa wakuu serikalini na wananchi. Serikali inapotoa ahadi kwa wakazi wa maeneo kame nchini, Wakenya wameweka kwenye mizani utekelezaji wa ahadi hizo. Boniface Barasa, Runinga Citizen, Gatuzi la Samburu.